Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Jina naitwa Mwalimu Hamisi Mtundua, ni mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Singida. Ninapenda kuwaalika walimu wote wa mkoa wa Singida wenye changamoto mbalimbali za kiutumishi kwa ajili ya kuja kutatua changamoto hizo kwa pamoja. Zoezi hili litafanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa pili katika ukumbi wa Mabula Social Halls pale RC. Zoezi hili la kutatua changamoto za walimu ni shirikishi, ambapo Chama cha Walimu Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya OR TAMISEMI, chini ya Wizara ya Utumishi na Utawala Bora, Wizara ya Elimu, TSC makao makuu, pamoja na viongozi mbalimbali katika levo ya mkoa kwa maana ya rasi mkoa wa Singida pamoja na wilaya zake kwa ajili ya kuja kutatua changamoto za walimu za kiutumishi. Changamoto ambazo zitatatuliwa siku hiyo ni pamoja na walimu waliopunjwa madaraja. Zoezi la pili itakuwa ni walimu wenye matatizo ya mishahara na yasiyokuwa ya mishahara. Kwa mfano, wako walimu wenye kudai malimbikizo ya mishahara yao, siku hiyo watatatuliwa. Lakini kwa wasiokuwa wa mishahara, kwa mfano uhamisho, pesa ya likizo, nao watatatuliwa. Jambo la tatu ambalo litashughulikiwa ni pamoja na wale walimu ambao walipewa uhamisho lakini hawakulipwa stahiki zao. Hivyo rai yangu, ninaomba walimu waweze kufika siku hiyo na waweze kutatuliwa changamoto zao.
Digna Nyaki ni katibu wa Chama cha Walimu kwa Singida. Ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, Singida tuko salama, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake kwa namna ambavyo ameendelea kutupa ushirikiano na kuhakikisha kwamba sisi watumishi walimu tumeendelea kufanya majukumu yetu vema. Hii kliniki ya Samia tumeipokea kwa pamoja na maandalizi yanakwenda vizuri. Tumepata ushirikiano kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa wetu wa Singida, Daktari Fatma. Tayari maandalizi yamekwenda, taarifa zimekwenda kwa wakurugenzi wote. Tunaomba walimu muweze kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kusuluhisha kabisa matatizo yenu ambayo mmekuwa nayo ya muda mrefu.